Natoka Tanzania naelekea Uingereza, London. Kwanza nina furaha kwa sababu 90% ya machawa wote Tanzania wamekosa visa kwenda London, wamekosa visa ya kwenda Uingereza. Kichwa mviringo ameomba mara tatu, hajapewa visa. Yule mwingine yule muuza pikipiki, si muuza magari, kaomba mara mbili, amenyimwa visa. Lakini corporate chawa kiongozi Uingereza wamesema nenda katembelee nchi yetu. Kona kwenda, cha kwanza naenda kushuhudia show kubwa ya mzee wangu Diamond Platnumz, lakini cha pili ambacho naenda kukishuhudia ni kwenda kuona raha zilizopo Uingereza. Nitakwenda London, nitakwenda Manchester, nitakwenda Liverpool, nitakwenda kila kona katika nchi ile ili kwenda kujifunza, lakini pia kutafuta fursa kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma. Fursa zote nitakazoziona pale ziwe zinahusu Kigoma, ziwe zinahusu Tanzania. Mnanijua kwamba sitowaangusha ndugu zanguni, nitahakikisha mnajua ni nini ambacho kinaendelea pale London. Watu wengi wanaenda Uingereza, wakirudi hapa wanaficha vitu, wanafanya mambo ya siri, hawataki watu wengine wajifunze, hawataki watu wengine watumie fursa zilizopo pale London. Lakini kwa mimi babake na Levo, na wahakikishieni ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Kigoma, kwamba naenda kuziangalia fursa na nitawaambieni fursa zinazopatikana pale Uingereza. Nitakaa Uingereza kwa siku 14 and then baada ya hapo nitaenda Los Angeles Marekani kwa siku 6 and then baada ya hapo nitaenda Las Vegas kwa ajili ya kwenda kutembelea pale, unajua mambo yetu yale. Las Vegas pale ndio eneo lenyewe kwa siku 2, kisha tarehe 28 nitageuza Tanzania kwa ajili ya kuelekea Kigoma. Kama chama changu kitakuwa kimenipa nafasi katika watu ambao wanataka kuchukua fomu, basi nyie wote waandishi wa habari tutaenda kuchukua fomu tarehe 28 Kigoma. Kwa safari hii ni safari ya kwenda kuangalia show ya Diamond Platnumz, lakini kwenda kuziangalia fursa zilizopo Uingereza. Tukimaanisha kwamba pale London, Manchester, Liverpool na sehemu zingine zote, viunga vyote ambavyo viko pale London kwa siku 14. Piga ngoma!